Naam, karibu tena kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Upinzani mkali unatarajiwa wakati wa mashindano ya mwaka huu ya mbio za London Marathon kufuatiwa kuletwa kwa pamoja kwa wanariadha wa hadhi ya juu na waandalizi wa mashindano hayo. Emmanuel Mutai ambaye ni mshindi wa makala ya 2011 ni kati ya wanariadha ambao wana matumaini ya kutoa ushindi wa mbio hizo zitakazofanyika katika mji wa London.
Emmanuel Mutai anatambua vyema kuwa atahitajika kukabiliana na upinzani mkali iwapo ndoto ya kutoa ushindi wa mbio za London itatimia. Mutai amekuwa akifanya mazoezi yake akiwa katika kikundi cha zaidi ya wanariadha 25 katika eneo la Kaptagat kama njia mojawapo ya kujipima nguvu. Mutai atakuwa akishiriki mashindano ya mbio za London kwa mwaka wa 8 mfululizo.
The course is okay because I've been running there. I know all aspects of the course, but that is what I'm saying. Sometimes when the body responds well, you feel good. But sometimes when you don't feel good, that is the difficult part.
Emmanuel Mutai aliibuka mshindi wa London mwaka 2011, lakini kufikia sasa hajatoa ubingwa tena. Hata hivyo, anajivunia nafasi yake ya pili katika mbio za Berlin mwaka uliopita ambapo aliandikisha muda bora wa saa 2 dakika 3 sekunde 13.
I know when the feel is so strong, I know that everybody has that fear that maybe this guy is so stronger than me, the other one is stronger. So maybe also in terms of the performance might go down because there is that fearness of everybody.
Mbio za London zitaleta pamoja mshikilizi wa rekodi ya dunia Dennis Kimetto, bingwa mtetezi Wilson Kipsang, Geoffrey Mutai, Eliud Kipchoge, Sammy Kitwara na Stanley Biwott. Mutai anakiri kuwa haitakuwa rahisi kushinda mbio hizi licha uzoefu wake wa jiji la London.
Maybe at the end of the day, maybe the strongest person of all those people is the one to carry the day.
Mashabiki wengi wa riadha wanasubiri kwa hamu na gamu mbio za London Marathon zitakazofanyika siku ya Jumapili. Lynn Wachira, KTN Michezo.